Wa Kiislamu wameandika maandishi mbalimbali. Moja ya maandishi muhimu ni yale ambapo tukio kama hili kubwa linapotokea inakuwa maandishi yao ni faraja kwetu. Kwa msiba uliotokea, wote tuingie katika yale maneno yanayosema la sabighati wala ja'wa basila taqil manuna inda istifai al-ajal, kwamba hakuna nguo za chuma wala jeshi lililokuwa imara linaloweza kuzuia mauti pindi unapokamilika muda wake. Bahati nzuri tu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameainisha, ameweka wazi, amefarikisha baina ya mauti na mauti. Kifo cha mwanawazuoni hakiwezi kufanana na kifo cha mtu mwingine yoyote. Ndio sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea sharafu ya mwana wa zuoni akasema, la mautu kabilati aisaru min mauti alimin, kifo cha kabila zima, watu wa kabila lote wafe. Asema hiyo msiba huo utakuwa ni mwepesi kuliko kifo cha mwanawazuoni. Sheikh Adam ambaye tumemkusanyikia hapa ni mwanawazuoni mwenye athari katika huu ulimwengu, na walillahi alhamdu, athari yake kubwa ni ilmu. Kamwaga ilmu na ilmu ikawa inafanya kazi ndani ya uhai wake, na yeye akatuza kwamba kazi yake imekamilika, ameifanya vizuri. Kwa ni mmoja wa watu ambao wanaandikwa katika historia ya Uislamu kwamba katika huu ulimwengu miongoni mwa watu waliopita wakubwa, miongoni mwa hao ni Sheikh Adam rahmatullahi alayhi. Niliwahi kwenda kumtembelea mimi, nilisoma jambo kubwa mimi binafsi nilivyokwenda kumtembelea, na nia ilikuwa ni kwenda kumtembelea shekhe, lakini nilipofika somo kubwa nilolipata, nikaandika maneno, si shairi, lakini niliandika maneno tu kwamba kana shadid al-khushu'i lil-aali wal-adani, kwamba bwana huyu alikuwa ni mwingi wa unyenyekevu kwa watu wa juu na watu wa chini. Mimi najijua kwamba min adna nnas manzila, ni mmoja katika watu wa chini, lakini nilipokwenda kumtembelea bwana yule akanitambua, na nisiseme akanitambua, akanifahamu kwamba nimekuja kumtembelea. Akasema hapa, akatoka. Baada ya kutoka akarudi amevaa kanzu na koti na kilemba na kofia yake nzuri. Nikamuuliza shekhe, mbona hivi?
Akasema amekuja mgeni. Jambo hili likanifanya nimfahamu zaidi kwamba bwana huyu kana shadid al-khushu'i lil'aali wal adani, alikuwa mwingi wa unyenyekevu kwa watu wa juu na watu wa chini, lakini hakukubali sisi na msafara wetu duni tutoke pale, isipokuwa alitukirimu sana. Nikasoma kwamba yeye binafsi alikuwa yuko darasani anatusomesha kwamba ukiwa mtu mkubwa basi wajali pia na wadogo. Nadhani ndio somo kubwa alikuwa akitusomesha. Lakini kwa masikitiko makubwa limezimika jua ambayo kwa kazi ya jua inafahamika. Abdullah mtoto wa Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayh alimuuliza baba yake, baba, mbona huachi kuwa wewe wamuombea Mungu kila wakati Imamu Shafi'i rahmatullahi alayh, na kila wakati mbona unamtaja sana Imamu Shafi'i? Imamu Ahmad bin Hanbal akamwambia mwanaye, huwa kashamsi fi dunya, yeye ni kama jua katika hii dunia. Jua mbona moja ya kazi zake kubwa inayofanya ni kutambulisha sayari. Sayari bila jua haziwezi kufanya kazi, ni kama vile hazipo. Hakuna sayari bila jua, na pia hakuna nyota bila jua. Jua kama linaanguka, basi na nyota zote zitaanguka, zitapuputika, na sayari zote zitapuputika, zitafika mwisho wake. Nimeandika maneno kidogo kwa bahari ambayo inafanana na mimi, bahari duni, bahari dhaifu, bahari ambayo wenyewe wanaita himaru shuara, baharu rajaz, kuandikia wanawazuoni wanaoondoka kwamba idha mahati lishamsina adwauha faraqat kawakibun anwaraha. Lakini mbaya zaidi, hayatu ghayyin rafa'at tilqai'a ala samai ilmina ikibaraha, kwamba pindi jua linapofutika mwangaza wa jua, idha mahati lishamsina adwauha, pindi unapofutika kwa jua letu mwangaza wake, faraqat kawakibun anwaraha, ni kwamba ufahamu kwamba sayari zimeshatengana na nuru zake. Sheikh Ahmad, Sheikh Adam rahmatullahi alayh, kwa upande wangu mimi na kazi aliyoifanya nimemfananisha na jua na kazi zake, na sisi wote tuliobaki ni kawakib kwa Sheikh Adam. Kwa hiyo ni masikitiko na ni msiba mkubwa, na ndivyo ilivyo tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapokufa alim hivi sasa, usidhani kwamba kutapatikana alimu kama yeye. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokadiria, alivyoweka, kwamba tuna hakika kwamba Sheikh Adam kupatikana kama yeye alivyo si rahisi, Ndio maana watu wanaandika maneno kama hayo, idha mahati lishamsina adwauha faraqat kawakibun anwaraha. Lakini watu wakubwa kama hao wakifa, tufahamu kwamba hayatu ghayyin rafa'at tilqaiha, maisha ya upotovu automatically, watu kama hawa wakifa yatakuwa amenyanyua ala samai ilmina ikibaraha, juu ya anga ya elimu yetu, maisha ya upotovu yatakuwa amenyanyua ukubwa wake. Wakifa watu kama hawa, ni vyema sana kumwelekea Mwenyezi Mungu, kumuomba sana, ili ulimwengu usibaki mtupu, sababu wakati mwingine uwepo wao ndio sababu ya faraja na salama katika hii dunia. Ndivyo ambavyo walivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia alulamau warathatul anbiya. Ikiwa katika hii dunia mwanawazuoni kapewa nafasi ya mrithi wa Mtume, wewe unadhani kifo chake itakuwa ni kifo cha namna gani? Qur'ani inatufariji kama nilivyosema pale inapotuambia kwamba wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun farihin bima atahumullahu min fadlihi, kwamba tumekatazwa na Qur'an usije ukadhani mtu aliyekufa akiwa na makamu kama haya kwamba ni maiti tu kama maiti nyingine. Qur'an imekataza hivyo, tena imeweka marufuku kubwa, sababu imekuja kwa la nahia na huku ni nuni ya taukidi thaqil, manake ni marufuku iliyokuwa kubwa, kwamba usije mkadhani hata kidogo kwamba wale ambao wanaokufa kwa sampuli hii ni amwatan, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wahai watu hao na mbele ya Mola wao wanaendelea kuruzukiwa. Tena farihin bima atahumullahu min fadli, ni wenye kufurahi kwa yale Mwenyezi Mungu anaowapa katika fadhila zake. Nimerejea kitabu Ar-Ruhu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya pale katika mlango wa mambo matatu: at-tadhakur, at-tazawur na at-talaqi. Kuna mlango unaohusiana na haya mambo matatu, kwamba maiti wana kawaida ya kukutana, maiti wana kawaida ya kutembeleana, maiti wana kawaida ya kukumbushana. Nikimaliza hapo nukta hiyo, ni kwamba nimerejea kitabu hicho nikakuta kumeandikwa kila siku ya Ijumaa inapofika yaumul Jumaa kama leo, yule ambaye aliyekufa wakati wa nyuma ambaye ni alim, ni katika ulama, basi watu waliokufa wengine waliokufa wanakutana naye, wanakwenda kukutana naye, lakini iwe ni siku gani? Yaumul Jumaa. Rejea katika Ar-Ruhu utakuta habari kama hiyo. Kubwa tunalosema ni kwamba Allahumma ghafir lahu warhamhu